Tusisambaze taarifa ambazo hazina uhakika. Tusisambaze taarifa ambazo sio jukumu letu kusambaza. Kuna taarifa ambazo zinatolewa na vyombo maalum, kwa mfano matokeo ya kura, matokeo ya uchaguzi yana utaratibu wake wa kutolewa. Sasa sisi kama watumiaji tusiwe mstari wa mbele kupeleka hizi taarifa ambazo si za kwetu, kwa sababu zinaweza zikaleta taharuki. Na tunaposema pia watumiaji, na hata nyie pia vyombo vya habari, pamoja na kwamba ni watoa huduma, lakini kiaina pia ni watumiaji. Kwa hiyo saa nyingine pia mnaweza mkawa mna mihemko fulani labda ya wagombea wenu, ya chama chenu, mkatoa taarifa ambazo zinaweza zikaleta taharuki katika jamii. Kwa hiyo katika kipindi hiki ni kipindi ambacho ni vizuri sana watumiaji tukatumia hivi vyombo vya mawasiliano kwa kufuata kanuni zilizowekwa, sheria zilizowekwa na taratibu ambazo zimewekwa, ili anga hili la mitandao na huduma zote hizi ziwe salama, tuweze kufikia lengo tulilokusudia.